Dozen Selection.
Ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Estadio Lupaso, Dar es Salaam, ambapo ulikuwa kuna mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao umekutanisha wananchi Dar es Salaam Young Africans dhidi ya USM Alger kutokea kule nchini Algeria. Nipo na mashabiki wa Young Africans, lakini pia nipo na shabiki wa Simba. Leo tunaenda kumuona Mashaka akizungumza. Sauti unayo hauna?
Yaani nina panchi za kufa mtu, yaani ni kama dege la jeshi. Yaani ukiwasha batani tu imo. Yaani mimi kamanda, ukisikia kamanda ndo mimi hapa. Yaani sikaukiwi siboi spoi. Yaani muda wote. Yaani kama unavyoja, unajua siku zote nakwambia kanali yule wa kuhutubia wale wanajeshi wadogo wadogo. Yaani mimi ndo kamanda wao. Kwa hiyo hapa ondoa shaka. Panchi zipo za kupa. Ndio maana najiita rais wa wote Tanzania aka mzee wa hip hop.
Kombe tunalo hatuna?
Kombe tunalo. Kombe tunalo, yani kombe hili tunahanikiza tena kwa nguvu zote. Tena nalihutubia taifa kupitia kipaza hiki hapa kwamba mashabiki wote wa mikoa yote ya Tanzania na bara la Afrika lote wagonge kifua kwamba kombe la kafu tunalo. Malengo ya 2022-2023 ilikuwa ni kukusanya makombe matatu muhimu kabisa, ukiondoa na kombe lile la ufunguzi. Kwa makombe matatu hao, ligi kuu, Azam Federation na ili kombe la CAF.
Kwa hiyo tuna treble.
Kombe la kwanza tayari nishatia kabatini, kombe la ligi. Kombe la pili, makombe mawili, naweza nikasema makombe mawili kuna watu wameyashikilia. Kombe la Azam Federation mimi najua analo Azamu, tunakwenda kukutana Mkwakwani Tanga. Kombe la Kafu analo huyu Mwarabu aliotoka hapa, anatoka anatamba, anasema mechi kaimaliza. Na sisi tunasema kwamba mechi hii haiishi mpaka ishe, na kuisha kwenyewe kwake ni lini? Subiri muone siku tunavyoenda kumdufua nyumbani kwake. Sisi tunakwenda nyumbani kwake Mwarabu akiwa na matumaini makubwa kwa kutufunga goli 2-1, akijua amemaliza mchezo, lakini amesahau kwamba Yanga akiwa nyumbani, yani kama yupo ugenini, akiwa ugenini kama yupo nyumbani. Na tuliowadufua dufua waliokuwa wengi wote tumewadufulia nyumbani kwao, ila akija hapa tukawa tunatalii tunaonyesha makaburi ya wezao. Sasa twende siku hiyo tukipanda ndege la mama tukisema kwamba tukiwa na hali mpya, nguvu mpya na kasi ajabu, twende tukamuulize Mwarabu huyu mbishi kupe. Unaweza tukasema kwamba kagonga mzinga nyuki aandae mbio. Sasa kama ana mbio, kitakachokwenda kumkuta kwa Kepaninza. Kuna Mwarabu fulani hapa tulichezaga naye hapa, tukatokaga sare hapa, anaitwa African. Tulivyokwenda nyumbani kwake watu wakatubeza, akasema Mwarabu nyumbani kwake ni kufungwa ni nadra, Yanga hatoboi bwana. Tulivyokwenda tukaenda tukamdufua pale pale, tukaishangaza dunia. Tukaenda kwa Malundo FC, tulimdufua hapa kwanza. Tulivyoenda nyumbani kwake alikuwa hajafungwa mchezo hata mmoja Malundo FC yule. Tumekwenda nyumbani kwa watu wakatubeza hivyo, akasema huyu Malundo FC nyumbani kwake hajawahi kufungwa baba. Tukaenda tukamdufua mbili pale pale nyumbani kwake. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba Yanga anavyokuwa ugenini kama yupo nyumbani. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba haijaisha mpaka ishe. Sasa subirieni muone tukashangaze ulimwengu. Mwarabu huyu ametoka ananyanyua kwapa anashangilia hapa. Yatakuwa kama ya watoto wa Mudi walitoka anashangilia tarehe 16 kutufunga kwenye ligi wameshanywea. Kwa hiyo huyu Mwarabu katufunga leo 2-1, twende nyumbani kwake tukamnyamazishe. Kwanza unavyokwenda kumdufua mtu nyumbani kwake inaleta raha, kwa sababu kombe siku hiyo liko pale pale uwanjani, kwamba tunacheza show game ile. Kombe liko mezani, siku kwenye stuli litakuwa pale likisimamiwa na rais wa CAF, kwamba tunamdufua Mwarabu, tunabeba chetu tunarudi nacho. Mimi nawaomba watu waanze kukula pusha pa kunyanyua kombe, tukikutana Mwalimu Nyerere International pale, kombe likiwa mimi mambo kama atanikalia, maana passport nchi ya watu ile, bila passport uingii kule. Kwa hiyo kama atanikalia mambo sawa, mambo ya passport, utaniona uwanja ndege nikikwea mwewe kumfuata Mwarabu nikiwa na kasi mpya, nguvu mpya. Hii inasema wazungu wanakuambia no street not surrender. Hakuna kusanda, hakuna kurudi nyuma, twende mbele kama wanajeshi. Haijaisha mpaka iishe.